Imbago. Amen.
Amen. Imbago.
Imbago. Twebwe mu Kirundi tuvuze ingogo bifise ibintu byinshi bisigura.
Sisi Mkirundi tukisema hiyo neno inakuwa na maana mingi.
Ishobora kuba ingogo imeze uku dushobora gucisha nk'amababi y'ibitoki,
Inaweza kuwa ni nira ambayo unapitisha majani ya ndizi.
ariko icyo ngomba kuvuga hano
Lakini kile ambacho nataka kuongea
ni ingogo canke imbago,
ni nira,
ibiti byambikwa inka zirima.
ni ile miti ambayo wanavikaka ng'ombe ambazo zinalima.
Nibaza ko turiko turabitahura, kuko tutatahuye kwanza umutwe w'amajambo n'ibindi ntibiza
Iko sasa tunaanza elewa. Ndio kama hatuelewi kichwa cha neno, maana na vingine vyote tutavielewa.
twatahuranye.
Tumeelewa?
Nira turumva mu Giswahili ko turabitahura. Amen.
Amen.
The yoke mu Cyongereza, in English is the yoke.
Mkiswahili ni nira.
Rero inka hari zirima
Ng'ombe, kuna gisi ng'ombe zinalimaka,
bazambika ibiti mu ijosi
banazivikaka ile mamiti mshingo
kugira ngo bashireko amasuka,
ili kwamba waende kuiunganisha na zile jembe,
kugira ngo baze barayikubita itembere,
ili wakiwa wanaipiga ile ng'ombe inaenda,
hanyuma ikaba iriko irarima inyuma.
wakati iko na inatembea na huku nyuma njo siku inalima.
Turatahurana n'ubu.
Hivi hatuyaelewana bado?
Hariho ibiti bashira ku nka zirima,
Kuna kuwaka ile miti yenyewe wanatiaka ku ng'ombe, zile ng'ombe za kulima, zile ng'ombe za shambani,
babyinjiza mu izosi ry'inka,
banaziingizaka mushingo,
ziba ari zibiri canke zitatu canke zine zifatanye,
zinakuwaka ni ng'ombe mbili wala tatu, wanazitia pamoja,
bakazifatanya bakoresheje ivyo biti.
kisha wanaunganisha hizo ng'ombe kwa kupitia hiyo miti.
Hanyuma izo nka rero baca bashira, bamaze kuzifatanisha n'ivyo biti,
Sasa hizo ng'ombe wakishaziunganisha na hiyo miti ama hivyo vipande vya miti,
baca bashirako ikintu ino kiriko amasuka
wanapitaka wanaunganisha sasa kitu kingine ambacho kiko kinaunganishwa na majembe,
kugira ngo nibagikubita bazikubite,
ili kwamba wakizipiga
hanyuma zitembe zishe zigenda.
zitakuta zinatembea, zitakuta zinaenda.
Hanyuma iyo ziriko ziratembera ya masuka aca agenda arazura ivu,
Sasa wakati ziko zinatembea, njoo gisi ile majembe zitakuwa ziko zinaenda zinatoa mavumbi, zinachimbua mavumbi.
hanyuma ziba ziriko zirarima.
Ile kipindi zinakuwa ziko zinalima.
Nibaza yuko ngaha twatahuranye.
Ninaamini hapa kwamba mumeelewa.
Rero iyo ngogo ndiko ndavuga
Sasa hii nira ambayo ninaiongelea ni ile miti sasa.
ni birya biti. Amen.
Amen.
Birya biti bazambika hano mw'izosi.
Ni ile miti yenyewe banaivikaka shingoni.
Amen.
Amen.
Niyo rero tugomba turabire hamwe uno munsi.
Ile ndio yenyewe tutaenda kuongelea siku ya leo kwa pamoja.
Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo c'umuvugishwa n'Imana Yeremiya,
Tusome katika kitabu cha Nabii Yeremia,
igice ca 30.
Yeremia 30, Jeremiah chapter 30,
Turasoma kuva ku murongo w'umunani dushikane ku murongo w'icumi.
verse yake ya 8 hadi 10. Yeremia 30 sura yake ya 8 hadi 10. Neno linasema kwa Kiswahili, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja kongwa yake toka shingoni mwako, nami nitapasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena, lakini watatumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao, ambaye nitamnyanyua kwa ajili yao. Kwa sababu hii usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike, e Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi, naye atatulia na kupumzika, wala hapana mtu ambaye atamwogopesha. Amen.
Amen.
Bibiliya yiwe ivuze kongwa.
Hii Biblia imetumikisha neno kongwa.
Nivyo?
Ndiyo.
Hanyuma jewe iyo nari nsanzwe mfise hano ivuga nira.
Ina kongwa.
Nibaza ko arico kimwe
Kongwa.
kongwa na nira nico kimwe.
Naamini hivyo ya.
Amen.
Amen.
Abandi bafise nira.
Na wengine wana Biblia ambazo zinasema nira.
Hanyuma mu Congereza havugwa yoke, the yoke.
In English wanasema yoke.
Mu Kinyarwanda naho havugwa imbago.
In Kinyarwanda it says imbago.
Amen.
Amen.
Hanyuma turabiye hamwe umuvugishwa n'Imana Yeremiya,
Sasa tukiangalia kwa pamoja, huyu nabii Yeremia
yari umuvugishwa n'Imana w'umwizigirwa.
alikuwa ni nabii mwaminifu wa Mungu,
Hanyuma kandi yarasanzwe ari umuvugishwa batazira umuvugishwa w'amarira.
na pia walikuwa wanamuita nabii wa maombolezo,
No, yamaririra ku bw'icaha ca Yuda.
kwa sababu alikuwa anaomboleza kwa sababu ya dhambi za Yuda.
Yari umuvugishwa yahamwe n'abantu batandukanye.
Alikuwa ni nabii ambaye alichukiwa na watu wengi tofauti.
Yarahamwa n'abami, abami yagiye ahanurira nabo nyene baramuhama,
Alikuwa anachukiwa na wafalme wengi kwa sababu alikuwa anawatabiria kisha wakakuwa wanamchukia.
agahamwa kandi n'abavugishwa nkawe, abahanuzi nkawe,
Tena hata manabii wenzake walikuwa wanamchukia,
kuko bari abahanuzi b'ibinyoma muri ico gihe.
kwa sababu kipindi hicho wao walikuwa ni manabii wa uongo.
Kandi yarahamwa kandi n'abantu basanzwe.
Hata na watu wa kawaida pia walikuwa wanamchukia.
Ni umuvugishwa atigeze arongora.
Ni nabii ambaye hakuweza kuoa.
Yesu adufashe cyane.
Bwana atusaidie.
Kwari kugira ngo yerekane ubutumwa canke ubuvugishwa canke ubuhanuzi yaba ariko arahanura.
Alifanya vile ili aweze kukua mfano wa maoneshe ile unabii yenye alikuwa anatabiri.
Niyo mpamvu atigeze arongora.
Ndio maana hakuoaka.
Amen.
Amen.
Izina ryiwe Yeremiya risobanura ati Yehova
Jina lake la Yeremia linamaanisha
ashira hejuru.
aseme Yehova anainua.
Amen.
Amen.
Tuvuze izina rya Yeremiya bisigura Yehova ashira hejuru.
Tukisema jina la Yeremia linamaanisha Jehova anainuaka, anainua.
Amen.
Amen.
Rero intumbero y'iki gitabo
Na shabaha ya hiki kitabu
kwari gutangaza urubanza kuri Yerusalemu no kuri Yuda.
ilikuwa kuonesha hukumu kwa ajili ya Yerusalemu na Yuda.
Amen.
Amen.
Kwari gutangaza urubanza kuri Yerusalemu no kuri Yuda.
Shabaha ilikuwa ni kutangaza hukumu kwa ajili ya Yuda na Yerusalemu.
Ivyo rero bikerekana yuko abantu batihana bazorandurwa n'Abanyababuloni, niko yabahanura.
Na hii ilikuwa inamaanisha hivi, kama hawatubu zambi, hawa watu wataangamizwa na watu wa Babiloni. Ndio kisa alikuwa anawatabiria hivi.
Yarongeye kandi aratangaza urubanza rw'Imana ku yandi mahanga.
Tena aliweza kutangaza kuhusu hukumu ya Mungu kwa ajili ya zingine nchi ama nyingine mataifa.
Yeremiya yari umuvugishwa w'amahanga yose.
Yeremia alikuwa ni nabii wa kimataifa.
Amen.
Amen.
Yaravuze ati Babuloni nayo nyene yategerezwa guhanwa kubwo icaha cabo.
Na akatangaza pia kusema kwamba Babiloni nayo inapaswa kuhukumiwa ama kuadhibiwa kwa sababu ya dhambi zao.
Ndatangazwa n'Imana.
Mimi nashangaa Mungu.
Imana yakoresheje Babuloni kugira ngo ihane Abayuda.
Mungu alitumikisha Babiloni ili aweze kuadhibu wa Yuda.
Ariko kandi aba bandi yakoresheje nabo bategerezwa guhanwa kuko bakoze icaha.
Lakini pia hawa ambao waliwatumia na wao walipashwa pia waadhibiwe kwa sababu walifanya dhambi.
Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Uko wokora icyaha uko ariko kose hategerezwa kuba ingaruka yacu.
Ukifanya dhambi yoyote kunapasha kuwa madhara yake.
Amen.
Amen.
Hanyuma iyindi ntumbero kwari ukumenyesha isezerano risha Rigiye kuza.
Na nyingine shabaha ilikuwa ni kuonesha agano jipya ambalo lilikuwa linakuja.
Amen.
Amen.
Yeremiya yarahanuye kubw'isezerano risha twari tugiye guhabwa.
Yeremia alitabiri kwa ajili ya agano jipya ambalo tungepasha kulipokea.
Usomye kino gitabo usanga icigisho nyamukuru ari canke novuga ati theme, icaha ca Yuda nico cakweze ikinyago c'i Babuloni.
Ukisoma hiki kitabu chote cha Yeremia, yani shabaha kubwa ya kitabu nzima, utaona kwamba dhambi ya Yuda ndiyo ambaye ilisababisha utumwa wa Babiloni.
Amen.
Amen.
Rero tugomba kurabira hamwe ico twita ingogo canke imbago.
Kwa hiyo tunapasha tujifunze kwa pamoja hili neno nira.
Amen.
Amen.
Imbago twumvise icarico,
Tulishaelewa nira ni nini.
ingogo twumvise icarico,
Tulishaelewa hiyo mwingine Kiswahili cha Kongo imesema
kongwa.
kongwa ni nini.
Amen.
Amen. Ngokwa. Imesema kongwa, yeah, kongwa.
Kongwa. Amen.
Amen.
Yesu adufashe cyane.
Amen.
Hanyuma muri rino jambo ry'Imana sinza kubatevya cyane,
Katika hili neno sitawakawiza,
tuza kurabira hamwe mbega inka, intambuko canke ingazi z'ukuntu inka zambikwa ingogo.
tutaenda kuangalia levels ambazo hizi ng'ombe zinavalishwa kanira.
Hanyuma tuce turaba ninde ajejwe kuvuna ingogo y'inka.
Na tutaangalia ni nani ambaye anahusika kuvunja ile nira ya ng'ombe.
Niki twokora kugira ngo twiyambure ingogo twumvise hano muri rino jambo ry'Imana?
Tunaweza tukafanya namna gani ili tuweze kujivua nira kama vile tumesoma hapa.
Ingogo igereranywa na kamere y'umuntu.
Nira inafananishwa na tabia ya mtu.
Ingogo ishobora kuba mbi
Nira inaweza kuwa mbaya
kandi ishobora no kuba nziza,
au inaweza kuwa nzuri.
bivanye na shebuja canke shebuja.
Inatokana na Bwana na mchungaji.
Nimba shebuja ari mubi yakwambitse nira,
Kama mchungaji amekuvalisha nira vibaya,
aho ni ibibazo.
hapo ni shida.
Ariko nimba shebuja ari mwiza akakwambika iyo ngogo,
Kama mchungaji ama Bwana ni mzuri wakati anakuvalisha hiyo nira, hapo ni amani.
aho n'amahoro. Rero nahaho kuza kwiyumvira
Sasa ni kwako kujifikiria,
nambikwe ingogo ya shebuja mubi
nivikwe nira ya mchungaji mubaya
canke nambikwe ingogo y'umushebuja mwiza.
ama nivikwe nira ya mchungaji mzuri.
Nahawe aho kuza kwitahura.
Ni kwa ajili yako sasa kwa kujitambua.
Rero tugiye ni gute inka yambikwa ingogo?
Acha tuangalie ni namna gani ng'ombe ilikuwa inavishwa nira.
Inka ikivutse, nibaza yuko sinzi ndiko ndavuga ibintu bitahuze gahembwe.
Ninajua niko ninaeleweka hapa.
Hari abantu baba barabaye ahantu hari inka zirima,
Kuko watu wanapaswa kuwa walishaishi fasi ambapo kuna ng'ombe ambazo zinalimaka.
kuko ndiko ndabivuga bica biba imigani.
Juu hivi kama niko navisema hivi, wengine inakuwa kama hadithi.
Ariko iyo aba mwari muzi ahantu inka zirima zabaye,
Lakini mngekuwa hata mnajua fasi ambapo walikuwa wanalima wakitumia ng'ombe,
niho mwaca mubitahura cyane rwose.
ndio mngevielewa mzuri zaidi.
Ariko reka tubandaye ntaco.
Lakini acha tuendelee, hakuna shida.
Inka imaze kuvuka gusa,
Wakati ng'ombe inazaliwaka tu,
intambuko ya mbere bakora
ile step ya kwanza banafanyaka,
barayigeza ingogo.
banakuwaka banaipima kwa nira, banaipimaka na nira.
Ntabwo bayambika,
Abaivalishaki, lakini banamuoneshaka nayo tu.
barayereka gusa. Yesu adufashe cyane.
Amen.
Niko n'umwana w'umuntu iyo ari kumwe n'abantu b'ingeso mbi,
Na njo vile mwanadamu wakati iko na wanadamu wa tabia mbaya,
ijambo ry'Imana rivuga ati ntimuzimire
neno la Mungu inasema kwamba msidanganyike.
kubana n'abanyengeso mbi konona ingeso nziza.
Tabia mbaya huharibu tabia nzuri.
Nta Ntabwo bakwinjiza mu cyaha kanaka,
Habakuingizake ndani ya zambi mubaya, zambi fulani.
Barabikora ukabiraba.
Wao wanafanyaka zile zambi, kisha wewe unakuwa unaviangalia.
Inka rero barayereka gusa ikabona.
Sasa ng'ombe nayo wanaioneshaka tu ile nira, kisha inaona.
Hanyuma intambuko ya kabiri, Yesu nadufashe cyane.
Kisha step ya pili. Amen.
Intambuko ya kabiri
Step ya pili,
baca navuze intambuko ya mbere ni ukugeza, kwigeza.
nimesema step ya kwanza ni kupima.
Hanyuma intambuko ya kabiri barayibembereza, kwikuyakuya,
Step ya pili ni kuibembeleza. Ni kuibembeleza.
kwigobera.
Nini kuibembeleza?
Amen.
Amen.
Aho urumva ntabwo bayiha ku nguvu,
Hapo habaipatie ile kitu kwa nguvu, lakini wanaanza ibembeleza.
ariko barayibembereza. Niko na mwana w'umuntu cyangwa umukristo
Na njoo vile mwanadamu au Mkristo wakati anataka anguka ndani ya dhambi, kwa sababu iko na watu ambao wana tabia mbaya,
iyo agiye kugwa mu cyaha, kubera asanzwe ari kumwe na ba bantu b'ingeso mbi, nimba ari abantu bakoresha amadrugs, nimba ari abantu ari abanywanzoga, nimba ari abasambanyi, babikoze abona.
kama ni watu wanaovuta drugs, kama ni walevi wanaokunywa pombe, kama ni watu washerati, wanafanya vitu hivyo, iko na angalia.
Ikigira kabiri, mu nyuma basubiye kubonana,
Step ya pili, wakikutanana
bazomubwira ati: "None ntiwohonje, ni gato rimwe gusa, nta ngorane."
watamwambia si uonje tu, ni kidogo, ni limoya tu, hakuna shida.
Niko rero n'inka igera ibemberezwa kugira ngo bakayishirako nyene, bayereka ingogo.
Na njo vile ng'ombe nayo wanaibembelezaka, wanaweza ionesha onesha ile nira.
Uwo mwanya irashobora kwanka
Hapo hapo inaweza kukataa wala inaweza kukubali.
canke ikemera. Niko n'umwana w'umuntu yemera akifatanya n'abo bantu, ariko canke akavyanga.
Na njo vile mwanadamu anakuwa anakubali, anajiunganisha na wale watu, wala anajitenga na wale watu.
Yesu adufashe cyane.
Mungu atusaidie.
Hanyuma intambuko ya gatatu, iyo inka imaze kubemberezwa, hanyuma ikemera ko uyibemberezwa,
Step ya tatu, wakati ng'ombe ishabembelezwa kisha inakubali waibembeleze, banapitaka banaivisha ile nira.
baca bayambika ingogo sasa. Amen.
Amen.
Bayambika ingogo,
Banaivalisha ile nira,
hanyuma ikumva yuko bayishizeko ingogo
kisha inasikia kama wamesha nitia nira, wamesha nivalisha,
kubera yuko yavyemeye, bayibembereje iremera.
sababu wameibembeleza na ikakubali.
Niko n'umwana w'umuntu iyo agiye kugwa,
Na njo vile mwanadamu wakati anataka anguka,
ni batangura kumubembereza,
banamubembelezaka kwanza,
ubwo nyene akanywa canke agakora ivyo vyaha,
akikubali anakunywa wala anafanya zile zambi,
hanyuma ejo bagasubira bakamuha.
nyuma banamupatia tena, kesho wanamupa tena.
Yesu adufashe cyane.
Bwana tusaidie.
Baca bayishirako rero ingogo, inka baca bayishirako ingogo.
Banapita hiyo ng'ombe, banapita wanaivalisha ile kongwa.
Ariko iyo ngogo ntabwo bayifunga ngo bayugare.
Lakini hiyo nira abapitake wanaifunga, waifunga.
Rero inka iriko iragenda irashobora kugira gute?
Wakati ng'ombe iko natembea tembea,
Kwikunkumura.
inaweza kujitikisa tikisa, kisha inajitikisa tikisa hivi, ile nira inaweza anguka chini.
Hanyuma yikunkumuye, ya ngogo irashobora gukoroka. Kubera iki? Ntabwo yugaye.
Juu ile nira waifunga.
Rero ni nk'uko n'umwana w'umuntu ashobora gukora icyaha kandi yarakijijwe, abikwegewemo n'abandi babi,
Na ndio vile mwanadamu anaweza fanya dhambi na ni Mkristo ashaokoka, lakini juu amekuwa na marafiki wabaya,
hanyuma akihana, ugasanga arihanye, ugasanga ni umuntu yama yihana.
kisha anatubu. Unakuta anatubu, unakuta ni mtu wa kutubu kila wakati.
Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Rero mu yandi majambo, umuntu arerekwa, hanyuma akabemberezwa, inyuma akambikwa, ariko iyo ngogo ntabwo bayifunga.
Katika lugha nyingine, mtu anaoneshwa kisha anabembelezewa, kisha nyuma anavikwa, lakini hiyo nira hawaifungi.
Rero intambuko ya kane,
Sasa step ya nne,
bamaze kugira kuyambika,
wakati wameshaivalisha ile nira, bakiona haijitikisikisi,
bakabona ntiyikunkumure, kuko barenze bihenda bakayugara,
juu bakienda ifunga, wakijidanganya wanaifunga,
hanyuma ikikunkumura yugaye,
kisha inajipiga piga hivi na baisha funga,
ingogo irashobora kuyibabaza.
ile nira inaweza kuiumiza.
Ariko babonye ko yamenyereye itikunkumura,
Sasa wakishaona ile ng'ombe ishazoea ile nira haijitikisi,
intambuko ya kane baca bafunga,
step ya nne wanafunga.
baca bafunga n'ivyuma.
Wanafunga na vyuma sasa.
Aho rero ni hahandi nta wundi muntu Ashobora kuza ngo ayikureko,
Hapo sasa njoo pale Hakuna mtu mwingine mwanaweza kuya kuivula ile nira.
kuko nibaza yuko murabona aya maburo hejuru canke utu bafunze uku,
Juu munaona huu mascrews walienda wanafunga huu murufu
canke amapine y'imodoka arya amaburo bakoresha mu kugara.
au ile mapine ya gari, ile mascrew wanafungishaga ile pine.
Hariho n'abaca bagahonyurako kugira ngo rifate cane.
Huko na wengine wanafunga kisha wanatia na mgulu wanasindiria sana juu ifungwe sana.
Niko n'ingogo z'inka zikorwa.
Na njoo gisi nira za ng'ombe wanazifungaka vile.
Hanyuma iyo haheze imyaka zirateba zikagwa ingese bivanye n'ukuntu
Sasa miaka ikipita zile nira zinaweza anza kukua na kutu kwa sababu ya namna baliifunga,
baba barayugaye.
namna yenyewe baliifungaka.
Yesu adufashe cyane.
Amen.
Uku rero niho haba hageze ati ndabaye wanaka canke ndabaye umushumba wa naka.
Hapa sasa njo mtu anajikuta amekuwa yeye, amekuwa mchungaji, amekuwa ni mfungwa wa mtu fulani.
Inka imaze kugarwa igafungwa neza ingogo,
Wakati ng'ombe wamefunga ile nira vizuri, wanakaza,
nta wundi muntu ashobora kuza kuyugurura uretse gusa shebuja wayo.
hakuna mtu mwingine mwanaweza kia fungula, labda ule mchungaji wake.
Yesu adufashe cyane.
Amen.
Uku rero niko umwana w'umuntu amaze kuba yaramaze kuja mu byaha,
Hivi njo gisi Mkristo anapokuwa ameanguka ndani ya dhambi,
abatanguye aca atangura kubikora ku mugaragaro.
anapitaka anaanza zifanya hadharani.
Kare yabikora mu kinyegero, ntiyashaka ko abantu bamubona ko ariko aranywa amadrugs, ntashaka kubona ko abantu akanywera inzoga mu kinyegero, agasambanira mu kinyegero.
Zamani alikuwa anafanya dhambi anajificha. Hakukuwa anapenda watu wajue kama yeye anavutaka droge. Alikuwa anajificha kwa kukunywa pombe, anakuwa anazini kwa kujificha.
Ariko Satani amaze gufunga neza,
Lakini wakati shetani ameshafunga vizuri, anaanza kabifanya sasa hadharani.
aca atangura kubikora ku mugaragaro. Tugatangura kubona naka asigaye ameze kurya, kandi uwo muntu aca atangura kuba umupingayi,
Tunaanza sema fulani anaanza kuwa hivi. Tena huyo mtu anataka anaanza kuwa mpingaji.
atangura kuba ibintu byose by'Imana arabipinga,
Mambo yote ya Mungu anapita anaanza apinga.
ubuhanuzi bwose buvuzwe arabupinga.
Unabii yote kikuja anapinga.
Niyo ariko aravuga ijambo ry'Imana arivuga mu gupinga abantu.
Hata kipindi ye mwenyewe kunasema neno la Mungu, anakuwa anasema neno tu la kupinga wengine, kupinga watu.
Yesu adufashe cyane.
Amen.
Rero bamaze kugara ingogo bakayugara neza,
Sasa wanapofunga ile nira vizuri, hakuna kingine kinahitajika.
nta kindi kiba gikenewe, baca bashirako amasuka.
Wanapitaka wanaunganisha jembe.
Yesu adufashe.
Yesu atusaidie.
Bashize ku masuka, ntabwo bashyira ku masuka baraba ibiro by'iyo nka bagashirako amasuka bihwanye nayo.
Wanapounganisha jembe sasa, yaani habati yake tu majembe ovyo ovyo, wanaangalia bilo vya zile ng'ombe na njoo wanaunganisha jembe zinalingana na ile bilo ya ng'ombe.
Uko inka ikura
Namna gisi ng'ombe itakuwa inakomala, na njoo gisi wanataka wanaongeza jembe.
niko bongeza ko amasuka aremereye. Nimba yari ifise yatwara ibiro 5 by'amasuka,
Kama ilikuwa inakokota jembe kilo 5,
imaze gukura bashirako ibiro 10,
inapoongezeka wanatia bilo 10.
iyongeye gukura bagashirako ibiro 20.
Inapoendelea kukomala wanapandisha inakuwa bilo 20.
Bigenda bikura uko inka igenda ikura.
Yaani bilo vinaongezeka kadiri gisi ng'ombe inakomala.
Niko n'umuntu iyo yaguye mu byaha bigenda.
Na njoo gisi mwanadamu anapoanguka katika zambi vinakuwa hivyo.
Amaze kwinjira muri ivyo byaha,
Anapoingia katika zile zambi,
niko ibyaha bigenda biduka, niko bigenda biduka.
njoo gisi zambi zinaenda zinaongezeka, zambi zinaongezeka.
Rero ukaca usanga
Sasa unakuya kukuta
yahora anywa dukeyi,
alikuwa anakunywa kidogo,
ejo usanga anywa nk'ikarato yose.
kesho anaanza maliza box nzima.
Niko na Satani akorera abantu bantu.
Na njoo gisi shetani anafanyiaka watu wa Mungu.
Inka imaze gukura bakabona yuko ushebuja akabona yuko amasuka akeneye aho yamaze gukwira,
Wakati ng'ombe imekomaa na anaona kwamba jembe sasa zimeshafika, zimeenea ambazo inahitajika,
aca avuga ati okay, iyi nka rero ishobora kuzura ivu nshobora kwipfuza.
anapita na anasema hii ng'ombe sasa inaweza kufanya kazi yenye mimi ninatamani.
Yesu adufashe cyane.
Bwana atusaidie.
Uku niko Satani ariko agenda yambika ingogo abakristo buno munsi.
Njoo vile shetani iko naenda na vika nira wa Kristo wa leo.
Ugasanga hariho akantu no munsi, nariko ndaraba
Unakuta kuna kitu siku ya leo nilikuwa
Ni iterambere riko riraza.
naangalia maendeleo ambayo kinakuja.
Twebwe mu Burundi hariho banki washobora kugendamo
Sisi Burundi kulikuwa banki ambayo ulikuwa unaenda eko,
bakakubwira nta ma connection ahari,
banakuambia leo hakuna network, na unarudia bila pesa zako.
kandi ugataha ata amahera yawe utwaye. Ariko uno munsi tugeze kuri 5G.
Lakini leo tushafikia ku 5G.
Uno munsi ufise ikadi
Leo ukikuwa na kadi unagusa tu na pesa wanabeba.
ni ugukoza ko gusa amahera bakaba batwaye. Bo uriko urabishira mu byiyumviro cyangwa mu bwenge,
Sasa wakati unaweka haya mambo ndani ya akili, ndani ya mawazo,
ni gute amahera ari mu ikarata
unaweza kujiuliza haya pesa ziko mkadi, unafanya tu hivi kisha pesa zinaenda.
ugira gusa gatoya bikaba bigiye? Hagiye kuza 6G nayo.
Kuna taa kukuu ya 6G.
Ni ntabwo ngira ngo tuzonakoresha n'amafone cyangwa amakadi,
Sidhani hata kama tutahitaji makadi wala masimu,
bazobishira mu mibiri, mu maraso.
batavitia mudamu.
Ubutunzi bwawe bugendere mu maraso
Yaani mali yako unakuwa na mudamu yako.
buke buke, ni iterambere.
Yaani pole pole maendeleo.
Cya gihe rero Yohana yavugishwa,
Sasa ile kipindi ambacho Yohana alitabiri,
hazoba hageze ati ntawe uzoja gusuma
ambayo itafika kipindi ambacho hakuna atakaye emea kama hana ile saini.
adafise ikimenyetso. Ntabwo bizoza giturumbuka,
Hivi vitu havitakuya tu ghafla, lakini binakuyaka pole pole.
ariko biza buke buke, bakabereka buke buke, bikaza buke buke, ukisanga wamaze kubijamo kandi umaze kwakira ico kimenyetso.
Banabaonesha pole pole, binakuya pole pole, kisha unajikuta ushaviangukia ndani. Tena unapopata hiyo munyama alama, hiyo alama samani, sijua nini kitafanyika baadaye.
Sinzi uko bizoca bikurikirana ko uzosubira gukizwa. Rero ndiko ndavuga uno munsi, bantu b'Imana, nta kindi kintu dukeneye.
Sasa niko naongea leo, watu wa Mungu, hakuna kitu kingine tunahitaji.
Inka imaze kubohwa neza,
Wakati ng'ombe imeshafungwa vizuri,
naho igurishwa ku wundi muntu,
hata wakiiuzisha kwa mtu mwingine,
izirya ngogo ntizivako, zigumaho.
zile nira hazitokaki, zinabakiaka tu.
Naho yogira gute ntibikunda ko ushobora kuyikuramo.
Hata anaweza fanya chochote, haiwezi toka.
Kubera iki?
Juu ya nini?
Kubera iki byayitwaye igihe kirekire.
Juu imechukua muda mrefu sana.
Biragoye rero umuntu yamaze kugwa mu byaha
Sasa ni vigumu sana kusema mtu ambaye ameshaanguka katika dhambi kumutoa kule kisha umrudishe katika wokovu.
kumukurayo hanyuma umugarukane mu gakiza. Ariko hariho ibyizigiro.
Lakini kuna matumaini.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Yeremiya nubwo yavugishijwe ivyerekeye urubanza,
Yeremia hata kama alitabiri kwa ajili ya hukumu,
yaratanze ibyizigiro, akavuga ati nyuma y'imyaka 70
alitoa na matumaini. Akasema baada ya miaka 70
nzovunagura ingogo bambitswe.
nitavunja vunja nira ambayo wamevikwa.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Kugira ngo amaburo y'ingogo y'inka aveko,
Ili kwamba ile misumari ya nira kwenye ng'ombe itoke,
iyo yamaze kuja ko ingese,
wakati imeshakuwa na kutu mule ndani, kwa kusema uifungule hakuna kitu kingine unahitaji.
mu kuyugurura nta kindi kintu gikoreshwa, basukako amavuta,
Bana mwangiliaka iko mafuta.
basukako amavuta.
Bana mwangiliaka iko mafuta.
Nta kindi kintu uno munsi dukeneye.
Leo hatuhitaji kitu kingine.
Ingogo Satani yatwambitse z'ivyaha,
Zile kongwa za zambi ambazo shetani ametuvika,
tukagira kameremere ituma dukora ivyaha,
tunakuwa na tabia ya kufanya zambi.
nta kindi kintu kizobidukuramo atari amaraso ya Yesu Kristo.
Hakuna kitu kingine isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo yaranesheje.
Yesu Kristo ameshinda.
Yesu Kristo yakubiswe kugira ngo tubohoke.
Yesu Kristo alipigwa ili tuwekwe huru.
Ubutumwa bwiza bwa Matayo buravuga neza, igice cya 11.
Injili ya Mathayo inasema sura yake ya 11.
Amen.
Amen.
Aravuga ati nimuze abarushe n'abaremerewe.
Aseme njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa.
Ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 11, umurongo wa 28 gushika ku murongo wa 30.
Mathayo 11 28 hadi 30.
Haravuga ati nimuze.
Matthew 11:28-30. Neno la Mungu inasema sema njoni kwangu. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi. Tieni nira yangu juu yenu na mufundishwe nami, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata raha nafsini mwenu.
Amen. Mimi ni mpole. Amen. Amen.
Amen.
Iyo wambaye ingogo y'ibyaha,
Wakati unavikwa kongwa ya dhambi, shetani hakuwaki na huruma, anakutumikishaka tena, anaenda anakuchongea, anasema unaona ule mtu wako.
Satani nta kigongo akugirira, aragukoresha kandi akagenda akakurega ati wabonye wa muntu wawe. Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Ariko Yesu Kristo ariko arakuhamagara avuga ati nimuze abarushe n'abaremerewe,
Lakini Yesu Kristo anakuita, anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa,
mwikoreze ingogo yanje,
mujitwike nira yangu,
kuko je ingogo yanje ntabwo ibabaza.
sababu mimi nira yangu haiumizi.
Ni Yesu Kristo ni databuja.
Yesu Kristo
Bibiliya ivuze ati mupole,
Yesu Kristo ni mchungaji mpole,
ntabwo agenda dukubita.
hakwake naenda iko natupiga.
Ingogo Yesu ashaka kuduha
Nira ambayo Yesu anataka kutupatia ni nira ya utakatifu.
ni ingogo yo gukiranuka. Nta kindi Yesu Kristo dushakako.
Hakuna kingine Yesu anataka kwetu.
Ntabwo gukiranuka biruhije,
Kukuwa mtakatifu havichoshi,
ntabwo gukora ibyiza biruhije, ntabwo gukorera Imana biruhije.
kutenda mema havichokeshi, kutumikia Mungu havichokeshi.
Ariko Satani akwereka yuko kugororoka ari biruhije, akakwereka yuko gusenga biruhije.
Lakini shetani yeye anakuonesha kwamba utakatifu vinachokesha, na kuonesha maombi inachokesha,
Nta kindi kizodukura kuri iyo ngogo
lakini hakuna kitu kingine kitatoa ile nira, ni damu ya Yesu tu.
atari amaraso ya Yesu Kristo. Watura amaraso ya Yesu Kristo ku bugingo bwawe, watura amaraso ya Yesu Kristo ku muryango wawe.
Ukiri damu ya Yesu kwa maisha yako, ukiri damu ya Yesu juu ya familia yako, hakuna kitu kingine kitatukomboa isipokuwa damu ya Yesu.
Nta kindi kintu kizodukiza atari amaraso ya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, Yeremiya ni we yabivuze, kandi mu gitabo mu Giswahili bavuga maombolezo, mu Kirundi bavuga gucura intimba, hanyuma mu Kinyarwanda sinzi amaganya.
Neno la Mungu limesema ya kwamba Yeremia ndiye amesema haya katika kitabu cha Maombolezo, katika kitabu cha Mkinyarwanda wanasema amaganya.
Yesu ashimwe cyane.
Amen. Lamentation in English.
Yarabivuze neza ku gice cya 3 umurongo wa 27, aravuga ngo ni byiza ko umuntu amenyerezwa ingogo akiri muto.
Alisema hivi kwa chapter 3 verse 27. Akasema hivi, ni vizuri mtu azoee kongwa wakati angali mdogo.
Ni byiza ko tumenyerezwa tukiri bato.
Ni vizuri mtu azoee angali kimdogo.
Ni byiza yuko tumenyerezwa kugororoka tukiri bato.
Ni vizuri tuzoee utakatifu tungali wadogo.
Ni byiza ko tumenyerezwa gukorera Imana tukiri bato.
Tuzoee kutumikia Mungu tungali wadogo.
Ni byiza ko dukwiye kumenyerezwa gusenga tukiri bato, kubera nitutabimenyerezwa hariho igihe tuzokwisanga twambitswe iyindi ngogo atari ingogo ya Yesu Kristo.
Ni mzuri tufundishwe maombi tungali wadogo, kwa sababu kama hatutazoeleshwa hivyo, kuna siku tutajikuta tumevikwa nira ambayo sio nira ya Yesu Kristo.
Yeremiya aravuga ati ni byiza ko mumenyerezwa.
Yeremia amesema ni vizuri tuzoeleshwe.
Abayuda bobo bagiye kwimenyereza ingogo y'ibyaha.
Wayuda walienda kujizoeza nira ya dhambi.
Ingogo yerekana kamere y'umuntu.
Kongwa ama nira inaonesha tabia ya mtu, na zile jembe zinaonesha dhambi.
Amasuka bashirako yerekana ibyaha. Ariko Yesu Kristo ariko araduhamagara, nimuze abarushe n'abaremerewe.
Lakini Yesu Kristo anatuita, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa.
Yesu aradufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Hanyuma aho twasomye
Pale ambapo tumesoma
twabonye ijambo ry'Imana ryavuze neza ngo
neno la Mungu limetuambia vizuri kwamba
maze kuri uwo munsi ni je Uhoraho nyene ingabo mbivuze,
aseme siku hiyo, asema Bwana majeshi,
nzovuna ingogo bambitswe.
aseme nitavunja vunja kongwa ambazo wamevikwa.
Numara kwihana
Utakapotubu dhambi na unakuja kwa Yesu Kristo, hakuna jambo lingine atafanya.
ukaza kuri Yesu Kristo, nta kindi kintu akora. Ikintu cya mbere akora ni ukuvunagura ingogo wambitswe.
Jambo la kwanza analolifanya, anavunja vunja kongwa ambayo umevikwa.
Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Amaze kuvunagura ingogo,
Wakati anavunja vunja ile kongwa, jambo la pili,
ikintu cya kabiri yavuze ku murongo w'umunani nyene,
verse ya 8 hapo Yeremia 30.
ndayikure mu izosi ryabo, ncagagure imvuto baboheshejwe. Amen.
Amena. Nitavunja kongwa yake toka shingoni mwako, nami nitapasua vifungo vyako. Amen.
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 Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Rero ikintu cya mbere Imana ikora, iravunagura ingogo.
So jambo la kwanza Mungu anafanya, anavunja kongwa.
Ikigira kabiri, Icagagura ingo, ijambo ry'Imana ngaha sinzi mu Kinyarwanda uko rivuga, imvuto.
Jambo la pili, Aseme Mungu anapasua vifungo. Ndio jambo la pili. Sijui mkinyarwanda anasema nini.
Amen.
Amen.
Gucagagura imvuto wabohesheje,
Kupasua vifungo ambavyo umefungwa.
kubera aracagagura agahimbagura zirya nkongo zose agakurako.
Anakuaga na vunja vunja zile kongo, anavunja vunja.
Aho ni mu gihe uhindutse ukiha Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe.
Hapo ni kipindi umebadilika sasa, unamupa Yesu Kristo maisha yako kama Bwana na Mwokozi.
Hanyuma ikigira gatatu, mu gihe uba wizeye Imana imaze gucagagura izo mvuto,
Kisha jambo la tatu, wakati umeshaamini na Mungu akishavunja vunja hivyo vifungo, amevipasula pasula,
Uhoraho azoba umwami wawe.
Mungu atakuwa mfalme wako.
Uhoraho niwe azoba shobuja.
Mungu atakuwa mchungaji wako.
Yesu yavuze ati kubera ko niyoroheje canke ndi umupore.
Yesu amesema kwa sababu mimi ni mpole.
Ibaze umuntu umaze kuba intama y'umwungere Yesu Kristo,
Jiulize, ukishakuwa kondoo ya mchungaji Yesu Kristo,
agenda akuyobora mu canya c'ubwatsi butotahaye.
aseme anakuongoza katika majani mabichi.
Ntabwo agenda aragukubita, ntabwo agenda aragusunika,
Haendaki kuna kupiga piga, haendaki kuna kusukuma sukuma.
ntabwo ameze nka wa wundi aba yarakwambitse agenda agukubita ataravye ngo urababaye canke ntubabaye.
Haiko kama yule ambaye alikufika vile anaenda kuna kupiga piga na kuumiza umiza.
Kenshi usanga abantu bamaze kugira umutima wo kwihebura
Mara nyingi unakuta watu wanakuwa wanakata tamaa,
no kwiyahura, bagashaka kwiyahura bivanye n'amadrugs baba bakoresha, bikavana n'ibyaha bagenda bakora.
hata wanataka kujitundika kwa sababu ya zile drogi wanatumia, kwa sababu ya zile zambi wanafanya.
Hakagera igihe Satani abateza akagomba kubashiramwo ati wo kwiyahura niho wobona amahoro.
Inafika kipindi shetani anawafanya, anaanza waambia ujiue tu ndio unaweza pata amani.
Kenshi uzosanga abantu bageze mu bibazo nta kindi kintu biyumvira atari icopfuma mpfa, bakifuza gupfa, ukamengo bapfuye niho boba baronse amahoro.
Mara mingi watu wakipita katika shida, hakuna kitu kingine wanajiulizaka, ni kifo tu. Wanakuwa wanatamani kukufa. Unazania seme wakikufa ndio watapata amani.
Ariko iyo upfiriye mu byaha naho ugiye kubabazwa ibihe byose bidashira.
Lakini ukikufa katika dhambi unaenda kuumia milele na milele.
Niyo mpamvu Yesu Kristo ariko araduhamagara, reka tube intama zayo, amaraso ya Yesu Kristo atuboneke ko atukure ko imbuto zose twambitswe na wa mwasi Satani.
Ndio maana Yesu Kristo yuko natuita, acha tuwe kondoo wa Yesu. Acha damu ya Yesu ikuwe juu yetu, ituondoe kila vifungo ambavyo tumefungwa na yule shetani.
Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Hanyuma ikigira kane nuko Imana izoguha amahoro.
Jambo la nne ni kwamba Mungu atatupatia amani.
Imana izoguha amahoro.
Mungu atakupatia amani.
Ku murongo w'icumi, Yeremiya igice cya 30, niho yavuze neza ngo none rero ntutinye ewe Yakobo musavyi wanje, niko Uhoraho agize, nturanduke umutima ewe Isirayeli, kuko raba nzogukiza nkukure kure urubyaro rwawe ndarukura mu gihugu cy'inyagano bajyanyweyo ari inyagano.
Vesi yake ya 10, Yeremia 30 hapo amesema vizuri ya kwamba kwa sababu hii usiogope Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike moyoni mwako, e Israeli, sababu tazama, nitakuokoa, nitakutoa mbali na wazao wako ndawatoa katika nchi ya uhamisho ambapo walipelekwa kama vile watumwa.
Yakobo azogaruka kandi azoba amahoro atankomanzi, kandi ntawe uzomutera ubwoba.
Yakobo atarudi tena, atakuwa na amani, atatulia tena, hakuna mtu ambaye atamwogopesha.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Azogaruka Yakobo.
Atarudi Yakobo.
Satani umubwire ati naho biruko jewe ndi uwa Yesu Kristo.
Shetani mwambie hata kama ni hivi, mimi niko wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo yarancunguye, ancunguza amaraso y'igiciro gikomeye.
Yesu alinikomboa, akanikomboa kwa damu ya thamani kubwa.
Haleluya.
Amen.
Imana izoguha amahoro.
Mungu atakupa amani.
Imana izoguha amahoro mu buzima bwawe.
Mungu atakupa amani maishani mwako.
Imana izoguha amahoro. Nta kindi kintu dukeneye atari amahoro.
Mungu atakupa amani. Hakuna kitu kingine tunahitaji, ni amani.
Nta kindi kintu dukeneye mu miryango yacu atari amahoro.
Tunahitaji amani.
Nta kindi kintu dukeneye mu muryango wacu atari amahoro y'Imana.
Hakuna kingine tunahitaji katika familia, ni amani ya Yesu, amani ya Mungu.
Yesu Kristo yarazi imibabaro abigishwa bagiye gucamo, ariko arababwira ati ndabahaye amahoro, kandi amahoro je ntanga ntabwo ari ay'ab'isi batanga.
Yesu alijua matatizo ambayo Wakristo watayapitia, lakini aliwaambia hivi, nawapatia amani. Tena amani ninayowapatia sio amani ya watu wa dunia.
Yesu aguhaye amahoro n'amahoro y'ibihe bidashira, ariko amahoro atangwa n'isi n'ay'igihe gito.
Wakati Yesu anakupa amani, ni amani ya milele. Lakini amani ya duniani ni amani ya muda mdogo sana.
Inyuma gatoyi usubira kuja muri bya bibazo, ariko uri muri Yesu Kristo ugira amahoro.
Nyuma kidogo tu unarudiaka katika zile shida. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa na amani.
Nimuze abarushe n'abaremerewe,
Njooni nyote mnaosumbuka Kulemewa, nitawapumzisha.
Ndabaruhura. Yesu adufashe cyane.
Yesu atusaidie.
Abaroma igice ca Abanyefeso igice ca 4 ku murongo wa 22 niho havuga ngo
Waefeso sura 4 mstari wa 22 inasema,
wiyambure wa muntu wa kera.
aseme uvue utu wa kale.
Abaroma igice c'8 ku murongo wa 13
Warumi 8:23
niho havuga ngo kuko namba mwitondera iby'akameremere kanyu
inasema kwamba mkienenda kama vile mwili hamutaacha kufa, na kufa mtakufa.
ntimuzobura gupfa, ariko nimwica iby'umubiri ukora
Lakini mkiua mwili,
muwicisha impwemu
mkiua mwili kwa roho mtaishi.
muzobaho. Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Nahawe rero, nahawe kwiyumvira, hariho ikintu wambitswe
Sasa ni kwa ajili yako, ni kwako sasa kufikiria. Kuna kitu ulivikwa.
ntacyo nirirwa nakubwira, ni wowe ukizi, ni wowe ukwisuzuma.
Sitakuambia, we peke unakijua, we peke ujichunguze.
Hari ingogo wambitswe n'ababyeyi bivanye n'uburyo bakwigishije cyangwa n'uburyo bakureze, ni wewe ubizi, bari wewe wisuzuma.
Kuna kongwa umevikwa na wazazi kutokana vile walikufundishaka, kutokana jinsi walikuleaka, wewe ndio unajua hivyo, bali wewe ujichunguze.
Nimba hari icyaha ubona cyanse kabisa, nta kindi kintu kibikura atari amaraso ya Yesu Kristo.
Kama kuna dhambi ambayo imeshindikana kuisha, hakuna kingine kinaweza iondoa dhambi hiyo isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Reka duhaguruke dusenge, umwe wese yisengere.
Acha tusimame tuombe. Kila mtu ajiombee.
Hari ikintu wewe ubona cyanse, hari n'icyo wamaze kwakira uravuga ati nta kundi, reka bibandanye kuko nta kundi, ariko haracyari ibyizigiro.
Kuna kitu unaona kimeshindikana, kuna kitu umeshakipokea na ukasema, oh, acha tu niendelee kuishi hivi hivi, lakini kungali matumaini.
Yeremiya arabivuga neza,
Yeremia anasema vizuri kwamba Mungu akasema Yakobo atarudi, hata kama atachukua muda mwingi katika nchi ya utumwa, lakini atarudi.
Imana iravuga ngo Yakobo azogaruka, nubwo azomara igihe kirekire hariya mu gihugu cy'inyagano, ariko azogaruka, azogaruka. Nahawe rero kwiyumvira, nahawe kwiyumvira.
Sasa ni kwako kufikiria, ni kwako kufikiria.
Imana yacu ni Imana y'ayandi mahirwe, ntabwo bihera ugihema impwemu z'abazima.
Mungu ni Mungu wa nyingine chance, haishake. Wakati ungali unapumua, kungali matumaini ya kutubu, kungali matumaini ya kuanza upya, kungali matumaini ya kupokea baraka ya kuanza safari.
Haracyariho ibyizigiro byo kwihana, haracyariho ibyizigiro byo gutangura bushasha, haracyariho ibyizigiro byo gutangura ubusha, ugatangura urugendo. Ni benshi basinziriye mu nzira, ariko haracyari ibyizigiro byo kubavyura bakabandanya urugendo.
Watu wengi wamelala katika safari, lakini kungali matumaini ya kwamba wanaweza endelea na safari.
Reka dusenge.
Acha tuombe Mungu.
Wewe witahuye, Imana ikubabarire.
Wewe ambaye umejitambua, Mungu akusamehe.
Twatuye amaraso ya Yesu Kristo kuri wewe kugira ngo ivunagure ingogo wambitswe.
Tunakiri damu ya Yesu juu yako ili kwamba ivunje vunje kila kongwa umevikwa.
Twatuye amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo icagagure imbuto waboheshejwe.
Tunakiri damu ya Yesu Kristo iende kuvunja vunja kila vifungo umefungwa.
Twatuye amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo umwami akubere shobuja, ugende ukorera Imana, ugende ukorera Uhoraho urugendo rwawe rwose, abe ari we ukorera
Tunakiri damu ya Yesu Kristo ili kwamba Mungu akuwe Bwana wako, ili utumikie Mungu, ili utumikie Mungu safari yako yote, utumikie Mungu tu.
imitwaro yawe yose, abe ari we uyitura, kuko Yesu Kristo aratwemerera akavuga ngo nimuze abarusha n'abaremerewe ndabaruhura.
Mizigo yako yote uipeleke kwake, kama vile Yesu Kristo ametuitikia akasema kwamba njoni kwangu mnaosumbuka na mizigo, nitawapumzisha.
Wisengere, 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 watura amaraso ya Yesu Kristo.
Jiombee, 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 jiombee. Kiri damu ya Yesu, jiombee, jiombee, kiri damu ya Yesu.
Wisengere, watura amaraso ya Yesu Kristo. Ibijya bikunanira byose Yesu Kristo arashoboye.
Vile venye vinakushindaka, Yesu Kristo anaweza vyote.
Bijya byose arabishoboye.
Yesu anaweza, Yesu anaweza mambo yote.
Yesu Kristo niwe ushobora byose. Yesu Kristo niwe ushobora byose.
Yesu Kristo anaweza mambo yote.
Yesu Kristo niwe utananirwa.
Yesu Kristo ashindwake.
Yesu Kristo ashoboye gucagagura imbuto mu izina rya Yesu Kristo.
Yesu Kristo anavunja vunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Akaronda ku muryango urashobora kugacagagura kubw'amaraso ya Yesu Kristo, byose bikavaho mu izina rya Yesu Kristo.
Unaweza kuvunja vunja vifungo vya kifamilia kwa damu ya Yesu Kristo, na vyote vitaondoka.
Turasenze Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana ugira neza, turaguhamagaye mu izina rya Yesu Kristo.
Tunaomba, tunaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwaminifu.
Raba imbuto twaboheshejwe, raba ingogo twaboheshejwe mu izina rya Yesu Kristo.
Tazama vifungo shetani amefunga maisha yetu. Tazama matabia, tazama zambi, mienendo.
Turatuye amaraso ya Yesu Kristo. Cagagura, cagagura, cagagura mu izina rya Yesu Kristo.
Vunja Baba kwa jina la Yesu. Vunja zambi, vunja matabia mabaya, vunja mawazo mabaya, vunja tabia mbaya, vunja mwenendo mubaya, vunja muvalio mubaya, vunja katika jina la Yesu.
Cagagura, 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 cagagura mu izina rya Yesu Kristo. Mana uri mu ijuru, ni wewe mwami wacu, ni wewe mwami wacu, ni wewe mwami wacu, ni wewe twizera, ni wowe dusenga, ni wowe dushaka gukorera.
Mafikiri mabaya, tabia chafu, visemi chafu kwa jina la Yesu.
Reka tube intama zawe, mwami uturongorere mu nzira y'ubwami bwawe mu izina rya Yesu Kristo.
Bwana tunakuomba, Bwana tunakusihi, vunja vunja vifungo vya shetani, vunja vunja Baba,
Natugira neza, turaguhaye icyubahiro Mana,
Piga magoti mbele zako, tunakushukuru.
Turakwinginze Mana, turakwinginze imbabazi, ibyo byagiye bibanesha, byagiye bibatsinda, ubibabohore ko mu izina rya Yesu Kristo, ubibaneshereze mu izina rya Yesu Kristo.
Uwasamehe, uwasamehe Baba. Dhambi zinawashinda, dhambi zenye zinawafunga vifunguke kwa jina la Yesu. Washindie Baba, katika jina la Yesu.
Hanyuma kandi Mwami, n'uri hano Data uri mu ijuru, ndamusengeye kugira ngo amaraso yawe we Yesu Kristo ababoneke ko Mwami, ijambo ryawe riravuga ngo abiyumvira ko bahagaze birinde ntibagwe.
Tena Bwana, na huyu ambaye amesimama, ninamwombea kusudi kwamba damu ya Yesu iende kwa juu yake. Oh Mungu wa mbingu, neno lako linasema ya kwamba wanaofikiri kwamba wamesimama wajilinde wasianguke.
Data uri mu ijuru, udufashe ntitugwe.
Mungu tunaomba tulinde tusianguke.
Umuririmbyi Umwami yararirimbye aravuga ngo ntawubasha kubwiwe kwirinda ngo ntagwe.
Mwimbaji aliimba ya kwamba hakuna awezaye kujilinda asianguke.
Rero Mana uri mu ijuru, turakwinginze abe ari wowe uturinda, uturinde Mana uri mu ijuru, uturinde ntitugwe mu izina rya Yesu Kristo.
Yesu Mungu wa mbingu, tunakuomba utulinde, utulinde Baba, utulinde Mungu kwa jina la Yesu, tuweze kuwa watakatifu, tuweze kukutumikia, tuweze kukupenda, tuweze kutembea na amani yako.
Tugere kukurondera, tugere kugukorera, tugere kukukiranukira, tugendane urukundo rwawe, tugendane amahoro yawe muri runo rugendo ruruhije, urugendo ruteye ubwoba.
Yesu, safari ni ndefu, safari inaogopesha Baba, tunaomba uwe nasi.
Turakwinginze ubane natwe Mana, uzokoze Data uri mu ijuru, icubahiro kibe icawe Mana.
Utukufu na heshima ni vyako.
Urakoze kuturengera, urakoze Mwami.
Asante kimbilio letu. Asante.